Unajua mimi mkule huwa nilivyo, nikipata kitu huwa si kurupuki tu kwanza.
Kuna nini? Unazo za ndani?
Nikiambiwa bwana hivi, mimi sikurupuki nafanya research yenyewe, nakwambia wazungu. Ni research ile unaangalia ili jambo ninaloambiwa.
Bado tunaendelea na za Zanzibar.
Mimi sipo Zanzibar. Ili jambo unaambiwa, unaangalia ili jambo. Hapa kati jua kuna mchezaji mmoja alikuwa anaweza akacheza mechi moja na hata akicheza mechi yenyewe akicheza unamuona kabisa hali yake ya mwanzo alikuwa nao tofauti na sasa hivi. Tunaona bwana, unaona kabisa mtu kama hayuko sawa kiakili. Alafu pia akawa injury zake zina mashaka kidogo, unaweza kushangaa tu mechi labda kesho kutwa ukasikia leo ana injury. Huyu mtu injury zake mbona anakuwa anaumia wapi, mazoezini au unajua zile, kumbe sasa za ndani kabisa tulivyoingia kupitia hii Sports Arena tukaingia deep kabisa, tumegundua kumbe mwamba alikuwa kuna maslahi yake binafsi na klabu hakumaliziwa. Wakati klabu inamfuata kuna maslahi binafsi walikubaliana wenyewe. Unajua wenzetu tuna misimamo.
Ndio.
Sasa muda umepita, yale maslahi binafsi akumaliziwa. Kwa hiyo akawa imemtoa katika mood ile, kwa akawa yupo kwenye madai. Unajua unapokuwa kwenye madai lazima kidogo kuna key uioneshe. Huwezi kudai kuna smile.
Ndio.
Watu watakuona kwamba kesho kesho tu mpaka msimu, alafu na ukiangalia yupo msimu wa mwisho.
Lazima uwe na sura ya kazi.
Na huu ni msimu wa mwisho kuelekea kwenye kumaliza msimu. Huu ndio msimu mpaka
Msimu wake wa
Ya
kasaini miaka
mwisho.
kumaliza mkataba yani.
miwili kumaliza mkataba wake. Kwa kuna maslahi ya mkataba huu ambao unaomalizia hakumaliziwa. Kwa ikabidi sasa akawa na mgomo baridi ambao haukutoka nje mpaka sisi ndio tukajua kwamba mgomo baridi.
Oh.
Ndio maana alikuwa ukiona hata performance yake kuna wakati ilikuwa kama imedrop kidogo hivi.
Yeah.
Yaani ilikuwa tabu hata kupata
Sawa.
mambo yako bwana.
Zimerudi sasa hivi. Zimerudi.
Zimerudi. Sasa hivi amerudi, naona kidogo kama wewe unafuatilia football utaona kuna hali fulani alikupo nayo.
Bana.
Ndio ameanza kuhesabu ya kwanza.
Amechangamka kabisa, naona kabisa mtu kachangamka baada ya kuambiwa tayari jamaa
Baada ya mambo kuisha.
juzi ndio mambo yalikuwa yamekaa sawa. Kila kitu fresh air juzi yani.
Kwa hiyo aliweka mtee mezani.
Yaani narudia tena. Kuna baadhi ya maslahi yake binafsi alikuwa hakumaliziwa.
Ndio.
Watu wafahamu vizuri hapo. Ndio maana kuna kajimgomo baridi alikuwa nacho ambacho ni ngumu kukielewa.
Maslahi yake binafsi. Kukinoti.
Kwa sababu ukitaka kujua hicho ilikuwa injury zake zinashangaza, nashangaa tunaambiwa ana injury.
Anajivunja, alikuwa anajivunja.
Au ndio ule alishauriwa aende nyumbani kidogo akasafishe nyota.
Ndio huyo, ndio huyo. Ai, kumbe ilikuwa tatizo wala sio nyota tatizo. Wala sio nyota.
Tatizo sio nyota yake iko sawa.
Na hata naye alimshauri tumwambia bana alikuwa sio nyota tatizo.
Tunarudi.
Kuna jambo alikuwa analo ndio ambalo lilimfanya mpaka amue kununa kiasi kile, lakini nuna ambao baridi.
Zingizi tunarudi.
Sports Arena.